Ambaje Kanyari ni akaunti ya Kanyari.
Prophet Nabii Dr. Victor Kanyari. For some of us ambao tumekuwa nawe karibu sana, tunajua how ulikuwa unapenda watoto wako, ulikuwa unapenda mama watoto wako, unapenda watoto wako.
Okay.
Na hii kifo personally for Kanyari vile nimekaa naye, wanasema Kanyari ndio mjane wangu, lakini anyway guys, it's a wonderful morning. Tuko hapa at KU Referral na tumekuja for body viewing ya our sister Betty Bayo.
Okay.
And you know Betty Bayo alikuwa msanii wa kila mtu, so that's why we are here in the morning. Na poleni paparazzi wamekataa, najua kuna wale maybe ambao wangeonyesha mwili ya marehemu na which si poa. And me I agree with that decision ya that tumeona mazishi mingi watu wengi wana leak picha ya marehemu na si poa. So that's why guys wamekata kamera huko ndani, but from here KU Referral guys tunaenda Ndumberi, na pia kulikuwa na basi za bure.
Hapana, wewe acha kudanganya.
Ah, silikuwa nimesikia Petango alikuwa anapewa tu.
Labda zimeuzwa.
Za Petango kama zishaenda.
Labda zimejaa.
Wewe mwenyewe labda umeview.
Mimi niliona Betty akiwa uhai, nilikamwona bado the other time. Saizi pia pale nimeona watu wamekuwa wengi kuona mwili wa Betty. But the last time niliona Betty by the KU Referral wamefanya kazi poa sana, the wanaitwa nani hao mortgages ama wanaitwa nani?
The morticians. Morticians.
Morticians.
Yes.
Morticians wanafanya kazi poa sana at least Betty anakaa tu kama mtu amelala na anaamuka. So but we want to say guys sorry to the family ya Betty Bayo, mafans wake wote. Pia akina Tash, we want to say sorry for losing your wife.
Okay.
To Sky and Dani, poleni sana. To baby daddy Kanyari pia pole sana. Najua si rahisi sana lakini we want to spread love. Na nikaona pia that we are here because of hapa kuna wasanii, kuna TikTokers, kuna families, kuna marafiki, kuna everyone is here.
Yeah. Yeah.
So and msiba ni wa kila mtu. So guys, let us not judge wale ambao wana mourn. You know, but the other thing that people mourn in a different way. Kuna wale ambao watalia, unaona? Kuna wale ambao watakuwa wangumu, watavumilia. So acha watu wakue tu. Ukiona mtu analia useme analia sana kushinda mwenzake. People mourn in a different way.
Yeah.
Unaona? So guys, from here tutakuwa pale hivyo Ndumberi Stadium. Na nimesikia pia by the way kwenda kuzika Betty huko Mugumo Estate, si ya kila mtu tena. So I guess guys utagree your decision. Nasikia pale itakuwa only family ambao wataingia.
Yeah.
The same wamefanya hapo hivi, but anyway, thank you so much guys.
Okay, Obidan, wewe ni rafiki wa Kanyari, unaweza kumwambiaje Kanyari ni akaunti ya Kanyari?
Prophet Nabii Dr. Victor Kanyari. For some of us ambao tumekuwa nawe karibu sana, tunajua how ulikuwa unapenda watoto wako, ulikuwa unapenda mama watoto wako, unapenda watoto wako.
Okay.
Na hii kifo personally for Kanyari vile nimekaa naye inamuuma sana. You know like Kanyari apart from being baby mama with being baby daddy with Betty, Kanyari alikuwa anapenda sana Betty sana.
Sana.
That's why Kanyari alikaa almost miaka 7 bila hajai move on.
Yeah.
I think because of hajapata mtu ambaye ange replace Betty kwa maisha yake. So you know right now Kanyari is very hard, and the reason why Kanyari is crying ni because ile kazi yenye Betty alikuwa anafanya kuona kina Sky wana trend, wako TikTok, they are doing well in school, they are doing well in their content. Hata pata mtu ambaye atakuwa na push. You know Kanyari alikuwa anapeana pesa, lakini Betty she was doing everything. You see, so now the reason why Kanyari is crying sana because that hawa watoto wataona mama yao tena. Na Kanyari has fit ile kiatu ya Betty Bayo.
Yeah. Betty Bayo.
Yeah, so wale ambao mnadhani Kanyari maybe ana pretend ama maybe ni content. Kanyari ukikaa naye utasikiza vitu mingi ambazo Betty alikuwa anafanyia watoto. Unaona? Yeye mwenyewe alisema is not a good husband but is a good father.
Yeah.
So Kanyari wants to say sorry sana to Kanyari for losing a baby mama.
Yeah.
Na tunaomba baada ya msiba pia Kanyari is a high time pia ukae chini. You need to move on. You know pia ondo Kanyari pia unafaa ondoe hao wazimu karibu na wewe.
Na pia Kanyari ni TikToker.
Najua pia baadhi watu wengi wanapiga sana Kanyari vita because of hao wazimu wanamzunguka. But Kanyari generally is a good person.
Okay.
Kanyari is very kind, is a good father.
Yeah.
Ni akipunguza tu wazimu tu kwa hiyo circle like Kanyari is a very accessible man. Na is high time pia Kanyari utakuwa move on. At least find a good wife, you settle.
Okay.
Someone at least the kid will look like a stepmother. Unaona? Pia kwa Tash, pole sana Tash for losing your beloved wife. Najua Tash si TikToker na tunakuheshimu, tunakupenda Tash, na we respect you and we are with you. It's just because hatuja ku access, but tukianza ku access pia tungekupatia pole zetu, but wherever you are, I want to say sorry to Tash, to Sky and to Dani.
Okay. Thank you so much.
Thank you. Thank you, sir. So guys, as you can see, that
Aya, sawa.